Kuja kulala hapa nje, si ndio? Ateba. Yaani sipendi naongea na mtu afu anisikilize. Ateba. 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 Wewe Ateba.
KIBATALI humo ndani ndio hatari, iya ni KIBATALI humo ndani tomshazari, iya ni KIBATALI we mchana usiku visanga, uwe mchana peupe diku ya eti anawanga, iya ni KIBATALI simung'unyi mesitemi, mana matatizo kama kaumbi wa teba, iya ni KIBATALI humo ndani pata shi.
Eh, mwanangu.
Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, vipi hali?
Mama safi. Sema hapa nyumbani kwangu kuna matatizo.
Matatizo gani tena na wewe?
Nilikuwa naomba ufike mara moja hapa nyumbani.
Haya, basi sawa, nakuja.
Sawa mama.
Vipi mwanangu?
Mama, Ateba
Imekuwaje? Ateba amefanyaje?
anaonekana amefariki mama.
Fariki? Hapana mwanangu, mzima huyu.
Hajafariki?
Hajafariki, ni mzima huyu. Mnyanyue tu mpeleke ndani kwanza.
Nishikie simu.
Kwani ilikuwaje mwanangu?
Mama, kama unavyoona mimi nimetoka zangu ndani na kutayari kama ile.
Basi sawa. Hivi hapa tunaweza tukapata wapi majani ya mvule?
Majani ya mvule mama, kwa mzee Ali mzee kule bondeni.
Basi sawa, tunaweza tukaenda basi tu nani.
Sawa.
Mzee Diguya, kwanza nakuomba unisamehe sana kwa sababu nafahamu nimekukosea mno, na isitoshe nimepambana kadri ya uwezo wangu mzee wangu kutafuta kile kibatali, lakini imeshindikana. Inamaanisha kwamba sijakipata. Kwa hiyo nimeamua nijilete mwenyewe nijisalimishe, nikwambie kwamba nipo tayari kufanya chochote kile kama fidia, ili mradi mimi na tusiwe na ugomvi wowote, tumalize tu ugomvi wangu kati yangu mimi na wewe.
Bashi, sikuelewi Bashi. Ulichokifanya ni kikubwa sana, ni kizito sana. Angalia unavyonizalisha hivi. Umenivua nguo. Leo naambia kibatari hakipatikani. Kibatari umetupa. Nahitaji kibatari tu. Huo ndio uwezo wangu mimi wa kibatari. Ugomvi utaendelea juu yako mimi na wewe juu ya nini? Ya kibatari. Nahitaji kirudi. Ona sasa. Uwezo wote umeshuka kwa ajili yako. Ninaumbuka, naadhirika dunia hii juu ya kibatari. Leo naletea ngonjera. Inaniingia vipi katika akili yangu? Na wakati naumbuka. Sasa sikiliza. Ukitaka tuelewane mimi na wewe ni kitu hichi kimoja tu.
Ndio mzee wangu.
Nahitaji ukanitafutie nywele za mtoto mdogo. Nenda kanitafutie kucha za mtoto mdogo. Hata hivyo pia ukitaka tufanikiwe, nenda kanitafutie mtoto asiingiliwa na mwanamume aina yoyote.
Sasa mzee wangu, huo tena ni mzigo mzito kwangu mimi. Hicho ni kipengele mzee, mimi sitoweza.
Umeona hilo tu mtihani kwako. Ila hicho ulichokifanya wewe kunizalisha katika umati katika dunia hii, umeona siko sawa, si ndio? Nahitaji ufanye hivyo. Nakupa siku 5. Uwe kibatari umekileta. Kama sivyo nitakumaliza.
Hapana mzee wangu, usifanye hivyo. Mimi ngoja nikapambane kadri ya uwezo wangu tena, nione kama nitapata tena hicho kibatali.
Umeshaniadia muda mrefu. Sasa basi, ondoka! Toka!
Mama, shida nini?
Kwani hamna njia nyingine tofauti na hiyo ambayo tunaweza tukapita?
Ipo. Hiyo hapo tunaweza tukafika.
Tupite, maana hii njia sio salama tena.
Kaka Bashi, kwa nini umemwamsha mtoto na sasa hivi unaenda naye wapi?
Naam. Unajua nini Naomi? Kwa jinsi nilivyomwona nywele zake hivi zimekuwa sana, nikiangalia kucha zake naona zimekuwa, kwa nikaona si vibaya kupeleka mimi saluni ili mada aweze kunyoa hizi nywele na akate kucha pia. So unajua mtoto akikaa kwenye mazingira mazuri kidogo inakuwa ni vizuri eh.
Wewe kaka Bashi, hebu usiniletee masiala. Kwa kucha gani hapo za kumpeleka mtoto saluni? Na kwa nywele gani? Na kati sasa hivi shule zimefungwa, nampeleka wapi mwanangu?
Sasa unafikiri
Hebu acha utani wako.
sasa
Kibatali kimenitia mashakani mwenze, moyoni hatari, sina furaha mwenze. Yeah, napitia vitimwi misala, sina hata kunitetea.
Jaki mwanangu.
Ndio.
Mbona unalia mwanangu?
Namkumbuka sana mama na mdogo wangu Sara. Watarudi lini?
Naitambua sana hilo mwanangu. Na sio kwamba mama yako na mdogo wako wameenda watarudi tena hapa. Watarudi, so mama yako kuna mambo anayaweka sawa. Akishaweka sawa atarudi, tutaishi wote. Sawa mwanangu?
Sawa.
Usilie, sawa? Futa machozi basi. Sawa? Naenda huku, nikirudi nitakuletea zawadi ya nanasi.
John mwanangu, kwenye hii dunia kuna watu wema na wabaya pia wapo. Sasa basi, usidhani kila mtu atakuombea wewe upate mazuri, hiyo haipo mwanangu. Na hata matatizo ya huyu rafiki yako yamesababishwa na yule babu Mzee Dikuya.
Mzee Dikuya?
Mzee Dikuya mwanangu.
Wewe umefahamu vipi mama?
Wewe amini hivyo mwanangu.
Sawa mama, nimekuelewa na nashukuru sana, rafiki yangu anaendelea vizuri.
Kweli mama, sasa hivi hali yangu inazidi kuwa imara tofauti na mara ya kwanza kabisa. Sasa hivi naweza hata nikatembea tembea kidogo kuendelea kuweka miuli yangu sawa.
Hapana mwanangu. Japokuwa unajua uko vizuri, lakini usitoke nje ya hapa mpaka pale hali yako itakapokuwa vizuri, utaanza labda kutembea tembea. Na mimi sitaondoka hapa mpaka nihakikishe hali yako iko vizuri. Umenielewa?
Kweli.
Ehe, sasa basi acha niingie ndani nikaandae chakula tule wanangu.
Kaka Bashi.
No.
Mbona sikuelewi kakaangu? Unapata na matatizo gani? Siku ya nne hii kakaangu, leo mimi sikuelewi kabisa. Yaani umekuwa ni mtu ambaye una mawazo, hutaki kunishirikisha unawaza nini? Nikusaidieje sasa?
Unajua nini? Mimi nipo sawa tu, sema napokuwa nimelala nikiwa peke yangu nikiwa na mawazo huwa nafikiria sana marehemu shangazi. Na ndio maana hali hii huwa pia inanitokea mara kwa mara. Nafikiri ni kwa sababu naumika sana akilini shangazi. Namkumbuka mno, ndio maana najikuta naweweseka.
Kaka Bashi, unanidanganya. Hayo sio mawazo yanayokufanya wewe ufikie kwenye hatua hiyo unayoifikia sasa hivi. Na kama hutaki kuniambia nini kinakusibu, basi mimi kama dadako acha tu nikushauri kitu. Hayo mawazo kila mtu aliyapitia, lakini hutakiwi kuyaruhusu ya kutawala hivyo kwenye akili yako. Itakusababishia matatizo makubwa ambayo mimi dada yako nitashindwa niyafanye nini au nikusaidie vipi. Kumbuka dada yako nipo hapa kijijini, sina kazi ambayo inanishughulisha sana ambayo inaniingizia mimi kipato zaidi ya kilimo.
Leo hii ukipata matatizo makubwa utaniweka katika wakati gani?
Basi nafikiri tusifikie huko. Mimi nitajitahidi kuzuia matatizo yangu, lakini wacha mimi nitoke nikanyoshe miguu. Angalau kidogo nitembee tembee, alafu baadaye nitarudi.
Sawa, kwa makini.
Ndio.
Sasa mzee wangu,
Ndio.
mimi nimekuja hapa na shida kubwa sana mzee wangu. Mimi ninachokihitaji ni msaada wako tu uweze kunisaidia ili mradi niweze kuwa salama.
Ndio.
Kuna mzee anaitwa Mzee Dikuya alinipa mzigo wake, lakini nikaupoteza kwa bahati mbaya. Hivi basi ninachokuomba ni kitu kimoja tu uweze kunisaidia, yule mzee aweze kunisahau kabisa. Yaani hata kama kiniona tu njiani akimbie yeye mwenyewe. Yaani amsahau Bashiri katika akili yake.
Haina shida. Mimi nitakusaidia. Kijana, unaidanganya. Tembea mashariki na magharibi, wewe uko hapa. Ninachohitaji ni kibatari. Na kama utakosa kibatari, mimi nitakuua.
Hapana mzee wangu, usifanye hivyo. Mimi nitakutaka kibatari chako.
Sasa kumefuata nini? Fanya haraka! Ondoka! Ondoka!
Sasa uwe nyumbani. Sawa. Kule yupo mjomba wako Ateba, atakupa chakula.
Sawa.
Sawa, mimi naenda hivi, tutaonana baadaye.
Sawa.
Sawa? Haya, wae nyumbani. Naomi. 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 Afadhali nimekuwahi Naomi. Mguu ulikuwa wa kwako. Naomi. Nilikuwa naomba urudi nyumbani Naomi, ili tuweze kuwalea watoto wetu. Na kitu kingine nilichogundua kwenye maisha yangu, siwezi kufanya chochote bila ya wewe, na mambo yangu hayawezi kwenda bila ya wewe. So nilikuwa naomba Naomi urudi nyumbani tuwalee watoto wetu. Na hata vitabu vya dini vinasema samehe 7 mara 70. Mimi sidhani ili kosa langu moja kwamba utashindwa kunisamehe. Please Naomi, naomba urudi nyumbani.
Nimekusikia John na nimekuelewa nini umekisema. Je, nitaamini vipi kama yeye mwanaume umebadilika, umekuwa mwanaume wa kweli na hautarudia kunifanyia yale ambayo ulinifanyia huko nyuma? Maana tambua ulionifanyia mwanzo ni mambo makubwa sana na sikuweza tena kukaa karibu na wewe. Nikaamua nijitenge nikae mbali na wewe. Sababu ulilofanya uliniumiza sana.
Naomi.
Isitoshe, kwani unafikiri mimi sikupendi John? Nakuonea huruma na nakupenda sana nikikuona hata unapita kwa mbali tu. Lakini nawaza hata nikikupenda na kwa yale ambayo ulishanitendea, nakuwa na moyo mgumu sana kutoa msamaha dhati kwako tena.
Naomi. Naomba unipe nafasi kwenye moyo wako tena. Mimi mwenyewe nishatambua kosa langu. So, mimi ninachokuomba tu urudi nyumbani mama, tuweze kuwalea watoto wetu.
Please Naomi, nakuomba.
Nimekusikia na nimekuelewa. Sasa hivi naenda kisimani. Maybe nikirudi nitakucheck tuongee.
Yani kibatari, sio mchana sio jioni, mapenzi kikwazo kwa Joni eti Naomi. Yani kibatari ni nusuru nafsi yangu. Yani kibatari ni nusuru nafsi yangu, maana na hizi pesa zinatoa utu wangu. Niliyomtoa kafara we kumbe ndo mpwa wangu. Yani kibatari humu ndani ndio hatari. Yani kibatari na humu ndani ndo mshazari.